Jesus is Lord.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Awe, aba, ai, ai, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Nishike kidogo.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea. Mchungaji, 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 unachafua, unachafua. Unachafua upako.
Nilisahau wewe chawa wangu. Sasa hii njia tunayoenda kweli una uhakika tutapata waumini?
Ni lazima usiuze waumini, tunapata watu wote.
Yaani unajua wewe ni chawa mzuri wewe. Ndio maana nikasema na mimi nitafute mtu wa kufanana naye ubavu wangu wa kushoto japo sio mke wangu.
Na mimi tunaenda nami na wewe.
Mimi na wewe tunaenda. Yaani mpaka tumeweza kufanana. Yaani wewe kabisa ni ubavu wangu wa kushoto ila sio mke wangu.
Naona kuna upako na karibia karibia wewe. Umeona au nimeona peke yangu?
Yule sasa yule akifika hapa unatakiwa tushushe upako. Mimi ngoja najifanya mimi si ndo najifanya professional. Wewe ndo kuwa chawa.
Ya.
Unatakiwa uchawa upige vizuri kwenye uchawa wako ule ili nikishusha upako pale, tunajua uchungaji wa mchongo.
Ndio.
Lazima tuondoke na sadaka yake.
Bwana asifiwe sana.
Habari. Amina.
Milele amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kana mikono kagumu.
Baba, samahani baba.
Ehe.
Samahani kwa usumbufu. Tunaweza kidogo tukakuweka hapa kati.
Unasemaje?
Anaomba kuweke kati.
Mm-mm.
Asio kwa nia mbaya, anakuweka ukae katikati yetu.
Hivi nisogea mimi.
Kiswahili mbona mnataka kukibadilisha?
Ananiweka, ananiweka.
Anakuweka katikati yetu.
Basi ngoja mimi nisogee nikae katikati yenu.
Ah,
Nisogea kidogo.
Mweke sasa katikati.
Mimi najiweka ila wewe nakutaka nikuweke.
Sasa
Mm-mm.
Sasa samahani kidogo na nateta na ndugu yangu.
ndio. Teta naye, ina shida. Teteni tu, teteni.
Sasa jinsi nilivyokuona kule tu, miguu yako ilivyokuwa inapinda pinda vile ulivyokuwa unatembea.
Mm-hmm.
Wewe mgonjwa.
Mimi mgonjwa.
Wewe mgonjwa. Na kama mgonjwa hiyo tiba yako muona huyu. Mwenyeji, huyu ni mchungaji professional.
Mchungaji kweli?
Usimuone
Kuna kitu umesahau, njoo kwanza.
na samahani.
Njoo kwanza.
Narudi.
Atarudi. Sasa hapo kwenye professional mwambie kabisa. Yaani wewe anaombea matatizo hata kama hujapata matatizo, hata kama utapata matatizo kesho, yeye anakuombea leo.
Yule matatizo anayo leo leo.
Sasa matatizo leo leo.
Sasa kumwambia kesho pengine hapati.
Kumbuka katika cha juu cha kwangu. Cha juu cha kwangu, ongea naye tena, ongea naye tena.
Tulia, tulia, usiwe na haraka.
Ongea naye tena. Sina haraka, sina haraka, sina haraka.
Usiwe na haraka.
Ongea naye tena.
Narudi. Baba, samahani kwa kukuweka sana.
Naam, naam.
Sasa wewe hapo jinsi unavyoonekana wewe, kama nilivyokuambia una matatizo na miguu ulikuwa unapiga pap, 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 una matatizo. Sasa na mimi nataka tukuombee.
Yaani
Na huyu mchungaji kama nilivyokuambia ana sifa zote za upako wa Bwana kashushiwa.
Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza.
Tulia kwanza nimalize.
Unakuja.
Mchungaji wa mchungu, tulia usiwe na haraka.
Nimalize.
sasa ulijuaje kwamba mimi naumwa?
Na kimuhemuhe.
Yaani hapa nina matatizo chungu nzima, hata haja siendi.
Nilijua nini?
Hauendi.
Yaani zile haja.
Hauendi haja gani? Kumbe nimeingilia yani usu.
Haja, ngoja nipite naye kidogo. Aendi haja, haja ndo nini?
Haja huenda akati gogo.
Kwani haja ndo gogo?
Akati gogo yani akunyi. Akunyi.
Wewe mchungaji.
Mule mule umeona kwamba mimi jamani ndio maana nakwambia ubavu wangu.
I love you. Ngoja.
Lakini
Sasa hiyo tiba unapata dawa yake. Yaani dawa unapigwa bure. Ila sio bure bure. Kidogo chochote unaachia.
Hmm?
Unaachia.
Sasa ananitibie. Awe anitibie.
Unacho.
Hmm? Nini?
Chambi chambi.
Chambi chambi.
bwana namaanisha pesa unazo za kukuombea mpaka nimeingilia.
Angalia wewe mbona unaingia mbele?
Basi hayanihusu.
Unayo?
Pesa kidogo ninayo kidogo.
Kidogo nini ongeza wewe kidogo nyingi.
Nyingi.
Ipo eh?
Ila nitapona.
Utapona, utapona, utapona.
Wewe acha kuingilia.
Kumbe.
Utapona.
Nitapona.
Unapona.
Kwa kweli huyu mchungaji
Wewe uniamini mimi au?
anakuamini.
Sasa
Nasema zipo.
Eti mwambie zipo. Zipo.
Zipo eh? Sasa basi tushushe upako.
Amina.
Sasa eti shilingi ngapi uliokuwa nayo?
Mbona unaingilia wewe?
Au tumwambie tushushe upako kabisa.
Tushushe upako alikuwa nayo huyo.
Sasa sio kwamba naingilia, kwani hela unakuja kuchukua hela nakuja kuchukua mimi.
Sasa mbona unaingilia? Atakuja kugundua.
Mimi ndo natakiwa nipate cha juu.
Atakuja kugundua bure tunachoona.
Hata kama kuja kugundua mimi ndo natakiwa nipate cha juu.
Haya sawa, nimekuelewa baba mchungaji.
Ndio.
Haya.
Ndio sasa tuombe.
Naam.
Bwana apewe sifa.
Tusogee kidogo huku.
Huku eh?
Ehe.
Unajua maombi yatakiwa sehemu ambayo imetulia.
Baba njoo huku kidogo, njoo huku. Usikae kae mbali mbali. Njoo.
Mimi ndo natakiwa sasa hivi niwe katikati.
Ao.
Niwe katikati.
Ah.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Amina.
Nipe, sijaona.
Amina.
Baba, katika jina lako nimemleta huyu kikonge na kwenda kumshushia upako, nashusha baraka, nampelekea moto.
Mpeleke.
Libashanda, libashanda katika jina lako nashusha gharika.
Mpeleke. Mpeleke.
Ai mama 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 chapa.
Weka.
Watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Mathayo, ai, watoto wa Ebeneza, ai, watoto wa Kutoka, ai, watoto wa Galilaya.
Weka. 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 Weka.
Oya we, hatari mwanangu.
Maria.
Yuko biza anacheza singeli.
Eh?
Mimi nashusha upako, yuko biza anacheza singeli.
Si upako, upako.
Sasa
Utakuwa utoki huo.
sasa ndio sasa nishamaliza maombi.
Kwanza sasa kwanza sigari afumbe macho kwanza tumweke wa mwisho.
Nimwekea mwisho.
Eh.
Sasa kabla kumweka mwisho shilingi ngapi tunapata hapa?
Baba, ipo. Hebu toa kwanza usitake naniliu.
Toa kwanza.
Ipo.
Toa kwanza, toa kwanza.
Toa kwanza. Wewe upako.
Wewe upako unaoshusha hapa.
Yaani upande mmoja, upande mmoja umeshaanza kupona.
Ataka kumalizia. Umepona. Sasa ndo malizia ili ukubali.
Sasa shusha upako tena upande wa pili.
Upande wa pili basi haina shida.
Watu kama hawachelewi wazulumaji hawa. Hawa ndo waliokata nani yule nabii nani? Na miti mingi.
Ndio.
Sasa ukapona nusu na huku nusu.
Bado nusu.
Sasa uko nusu itakuwa ndusu.
Bado.
Hapo utakosea.
Sasa toa hela kwanza, toa hela kwanza.
Bora toa hela kwanza.
Mimi nipone. Yaani
Bwana wewe, hebu sikiliza, hiyo hela unatoa utoi? Unajua wanatuzungusha sana. Hela unatoa utoi?
mimi siponi, napona.
Kupona utapona, lakini hela
Ninapona mchungaji.
Wewe una kupona
Napona siponi.
si nimekuambia upande
unapona. Mchungaji.
Kwa nini unakataa kuniombea upande wa pili?
Mchungaji, wewe mchungaji. Wewe subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
nisikilize kwanza.
Niombea upande mmoja tu.
Mbona baba unatumia hasira nguvu zote hizo unazimaliza nani? Alafu bila kukuombea usingekuwa na nguvu hizo.
Ndio sasa, na kingine, kwani anakuambia anataka kukuombea ni mimi ni huyu? Ni si ni huyu anakuambia anataka nipo mimi nipo kama cha wachungaji wako kwa design nyingi.
Ameniambia wewe ni mchungaji. Kwa nini unakataa?
Kuna wachunga kondoo, kuna wachunga mbuzi, kuna wachunga watu, kuna wakulima pia sasa hivi wanaitwa wachungaji.
Wewe ni mchunga gani?
Mimi mchunga kondoo.
Ungeuliza.
Mchunga kondoo.
Ndio.
Ndio.
Kondoo ni nani?
Sasa
Nini?
Mama yangu Yesu na Maria.
Sikiliza. Kondoo ni nani?
Nani?
sikiliza.
Sasa ni hapa nimeshapona.
Mimi ngoja niwaachie hii kesi
Sasa hapa vichwa tu.
Vi?
muendelee wenyewe.
Hapa hapa. Kwa nini mmekataa kuniombea upande mwingine?
Baba mchungaji baba.
Mimi na uchungaji wapi na wapi? Usikiliza, uchungaji wangu wa mchongo.
Ni wa mchongo.
Ndio.
Kwa hiyo mnataka kuniibia?
Alitaka kukuibia huyu.
Na nani?
Huyu
Huyu hapa.
Ndio maana mnikataa
mama ya mama yangu.
Mnakataa kukuza. Sasa.
Yako.
Sasa wewe tulia, tulia.
Na baba yangu. Yesu.
Pumbavu. Mimi ndio polisi. Nilitaka sasa niwaonyeshe. Shenzi nyie. Yaani hawa wachungaji wa mchongo nilikuwa nawatafuta sana.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.